Ali Shaban Kamwe ni msemaji wa klabu ya Young Africans.
Mm.
Jana bwana, I mean juzi, walikuwa wakisafiri kuelekea kule airport, sasa kuelekea kule Algeria.
Mm. Kuelekea airport. Mm.
Sasa walikwama pale airport Dubai, nafikiri ile ni
Mm. Ah, no, Algeria.
Algeria
Algeria ile.
Mm.
kabisa.
Ah, okay, sawa. Sasa Ali Kamwe alizungumza akasema kwamba wamekaa pale airport karibia masaa 4.
Mm.
Ehe, masaa 4 hayo vifaa vya michezo vikiwa havionekani vimekwenda wapi.
Mm.
Walikuwa wao pamoja na timu kutoka South Africa, Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Mm.
Sasa kwa mujibu wa Ali Kamwe ni kwamba mabegi ya wachezaji yalionekana yakatangulia.
Mm. Mm.
Sasa vile vifaa vya kimichezo, sijui mipira, zile cones zile zilikuwa hazionekani.
Mm. Mm.
Baadaye wakaja kuwaona kwamba vile vitu viko kwa nyuma kule vilifichwa.
Mm.
Sasa Ali Kamwe anatuambia kwamba mabegi yalipelekwa store. Hii mashabiki wetu wanatakiwa kujua namna gani wanaoyapitia wakiwa ugenini. Mechi tayari imeshaanza kupamba moto Mkenge, kwa nje tu.
Mimi ngoja nikwambie kitu Betha. Kuna ishu za idara ya uhamiaji, lakini pia kuna ishu ya tunasema ndo hizo figisu ambazo labda mpinzani wenu ndiyo anaweza akafanya vitu hivyo. Hivyo ni vitu vitu tofauti. Ishu ya airport hauwezi kuihusisha timu labda mnaenda kucheza nao kama labda wameshiriki, kwa sababu hiyo ni kitengo kingine kabisa,
Na Ali Kamwe anatuambia kwamba Mamelodi wao ndo walipambana kupata hayo mabegi. I mean hayo hivyo vifaa hivyo.
vitu vyao. Ndo nasema yani kuna vitu vingi unajua tunachanganya. Kuna ishu ya uhamiaji ambao mkishaenda kwenye kila nchi mnakutana na ishu za uhamiaji. Okay, passport yako ipoje? Visa yako ipo vipi? Yellow fever ipoje? Kipindi kile COVID imechamaa, unaambiwa ile karatasi ya COVID labda, sijui umeelewa. Mimi nakumbuka Betha, tunaenda Morocco, tulikaa pale masaa 4.
Yellow fever matatu bwana, ilikuwa Morocco masaa 3.
Masaa 4 Betha, nilikuwepo mimi, wewe ukuwepo, mimi nilikuwepo. Na kipindi hicho bado kuwa na pasipoti. Mimi nilikuwepo, tulikaa pale masaa 4. Lakini mnakaa pale sio kama labda kuna yani wale labda Berkane wamesema hao wakija wazuieni. Yaani unawazuia nyinyi katika lipi? Lakini ni jambo la utaratibu kwa sababu sisi tumefika pale Betha, tumefika alfajiri. Watu wanaohusika na masuala ya uhamiaji bado ofisi hazijafunguliwa. Fikiria Betha, tumefika pale sisi saa 12 asubuhi. Ofisi inakuja kufunguliwa saa 2. Sisi mpaka tunatoka pale ndani, yaani kila kitu kiko tayari saa 5.
Mkenge unataka
Lakini sasa tukitoka huku nje tumefanyiwa figisu, hakuna figisu yoyote. Ni issue tu ambayo bwana utaratibu, hichi kitu kipo hivi, kwa sababu ujue CAF siku hizi wamerahisisha maisha. Zamani timu zilikuwa zina yani ukienda ugenini kuanzia hoteli, uwanja wa mazoezi hadi basi la kuja kuwapokea pale airport, wanaandaa timu mnaocheza nayo. Lakini CAF wakathibitisha kabisa hii tabia kuweka hivi inafanya timu zinahujumiana. Linaweza ikaenda basi pale ambalo hata safari za kawaida haliwezi kufanya. Ndio maana sasa hivi kila timu ina mtu wake anayetangulia katika nchi husika. Sio, umeelewa? Kwa kwangu mimi siamini kama kuna figisu ambazo JS Kabylie amefanyia Yanga.
Nakuelewa vizuri Mkenge.
Ila ninachokiamini zilikuwa ni issue za pale uhamiaji, ndio hicho tu basi.
Ray
Uhamiaji ndo mabegi. Uhamiaji yani wanahusika na vifaa ambavyo ni vya michezo.
Kaka, kuna baadhi ya nchi ukienda kamera hairuhusiwi kuingia. Kamera
Yaani wao walikuwa cleared kwa kila kitu according to Ali Shaban Kamwe.
Ali.
Kitu ambacho kilikuwa kinakosekana ni mizigo yao ndio ilikuwa haionekani.
Ndio nakwambia yani
Yaani sio kwamba imepo sehemu imezuilia, haionekani ilipo. Sasa hapo wao na uhamiaji unahusika vipi?
Sasa unaweza ukaingia kweli nchi ya mtu kweli?
Vitu havionekani. Ingekuwa viko vinakuwa processed, wanakuambia sasa hivi tuna process vitu vyako.
Ndio nakwambia issue na lei kila nchi ina taratibu zake.
Kwamba unaamini utaratibu wao ni kwamba vitu vikija vinatakiwa vipotee masaa 4.
Sasa hilo ni jambo lingine, lakini mimi siamini kama
Lakini Ray, kwenye hili unaona Young Africans inaenda kuwatoa mchezoni kwa namna yoyote ile?
Wanafikiri hii inakuja kutuambia ni kwa nini Young Africans aliamua kuwahi kuelekea nchini Algeria, kwa sababu anajua mpira wa Afrika, anajua Mpira wa Afrika una mazonge mengi sana, na ndio maana waliwahi siku nyingi kabla. Sasa hata yeye kwenye statement yake anakuambia sasa assume sisi ndio tungekuwa tumefika labda Jumatano, afu Ijumaa tuna mchezo, afu siku ya Jumatano mazoezi hamfanyi, na msipofanya mazoezi na maana tayari mnakuwa mmejiandaa kufeli.
Ina maana mazoezi hapo hawafanyi.
Kwa hiyo nafikiri Young Africans walichungulia mbali kuona kwamba okay, sisi inabidi tuwahi, tunajua JS Kabylie mchezo wake wa kwanza alipoteza. Of course atafanya kila kitu kuhakikisha yeye anapata alama tatu kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo nafikiri jinsi ambavyo walifanya timing yao kwenye kuwahi ilikuwa ni nzuri, na ndio maana haita affect kiasi hicho, kwa sababu leo of course inawezekana kwa asilimia kubwa wakatrain na wakaweza kujiandaa katika mchezo. Lakini Betha, kumbuka Young Africans walicheza dhidi ya FAR Rabat. Kuna goli ambalo lilikataliwa na waamuzi. Watu wengi sana waliposti lile goli, lakini wapo watu ambao hawakuposti lile goli. Kwa nini hawakuposti lile goli? Ni kwa sababu ya nature ya vitu ambavyo pia vilabu vyetu vimekuwa vikifanyiwa nje. Nakumbuka Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, watu wamenyongwa hivi hivi kweupe,
Nakumbuka South Africa hiyo.
muda wa kunyonga nao umefika. Kwa nafikiri kuna namna fulani vitu ambavyo timu za Tanzania zilikuwa zinafanyiwa nje na wenyewe inatakiwa sasa hivi wakija wapinzani wao wawafanyie, kwa sababu sisi tushajaribu kucheza mpira in a positive way, bado tukawa hatufiki mbali. Sasa kuna muda na hivi vilabu pia na vile vinasema okay, kama tumecheza kwa njia ya hali imeshindikana, basi njia ambazo sio za hali pia inaweza ukajaribu, kwa sababu sisi tukienda kwenye vilabu vingine kwenye nchi nyingine tunafanyiwa. Young Africans ashai kukaa, nakumbuka tena kipindi kile Manara alikuwa anasema hatucheze hatucheze, alikuwa ni Nigeria na Rivers, watu wamepigwa COVID mapema tu, lakini sisi wakija huku hao wanakuwa cleared, wanakuwa wanacheza kirahisi.
Nigeria dhidi ya Rivers.
Kwa nafikiri kuna namna sasa vilabu vyetu vimejifunza kwa namna ambavyo mpira wetu yani ukiwa kwako fanya ufanyavyo, yani fanya ufanyavyo, hakikisha unaondoka na alama tatu, iwe ndani iwe nje, ili mradi unaondoka na alama tatu, kwa sababu ndio vilabu vyetu vimekuwa vikifanyiwa hivyo, ambavyo vikienda kwenye nchi za watu.
Yaani hiyo anyongwe anyongwe, achinjwe achinjwe. Tamba ukiwa kwako. Hizi mbinu zote ni dhahiri shahiri kwamba timu za Algeria zinaihofia Mamelodi na Young Africans kwa kiasi hicho.
Tunaweza kusema A na B yote ni majibu, lakini ni wakati wa Yanga wenyewe pamoja na Mamelodi kuamka kuelekea katika hiyo michezo, kwa sababu mimi naamini kwenye kikosi cha Yanga hizi ambazo tumezisikia leo, ambazo jana Ali amezungumza, ni stori ambazo zamani wakati dunia nyeusi tulikuwa tunasikia sana.
Yote ni majibu.
Tumefika hapa hatujapata mtu wa kutupokea, sijui tume nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani timu ikienda ikipoteza mechi, mnaanza kusanya doti. Lakini bwana walifika pale waliokuwa muda fulani, na kipindi hicho Betha, muda mwingine mechi hazionyeshwi. Nyinyi tu bwana mnajua siku ya mechi ni siku fulani, na mnakuja kujua matokeo baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu hata hizi mawasiliano hayakuwepo, labda kwa sababu unaweza kumpigia mtu simu kumuuliza kitu gani kimeendelea ama nini. Kama labda media house imepeleka watu wao wawili watatu, ndio unaweza ukaona wao wana update, lakini wana update wapi? Kwa sababu hata hii mitandao sijui Insta, sijui na WhatsApp hazikuwepo. Ina maana kama hujakaa kusikiliza michezo saa 2 kwenye radio, basi usubiri gazeti kesho kusoma. La, kama una rafiki yako ambaye ni mwandishi wa gazeti, akitoka newsroom akija mtaani atakwambia bwana, jana Yanga wamecheza wamefungwa 2, jana Yanga wamecheza wameshinda 5.
Okay.
Kwa hiyo ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa maana kuwatoa mchezoni, kirejea katika swali lako, mimi siamini kwa sababu wanafahamu. Unajua kuna vitu vingine, kuna sehemu ukienda unajua kabisa kuna vitu mimi nitaenda kukutana navyo. Kwa hiyo inakusaidia kwenye akili. Lakini ukienda alafu ndio mnakuja vitu nakutana navyo hapo, inakutoa mchezoni. Lakini unafahamu kabisa sisi tukienda hiki lazima tutegemee kukutana nacho. Kwa sababu kama leo amezungumzia issue ya COVID, miongoni mwa sehemu ambazo timu zilikuwa zinatumia kama kichaka cha kujifichia ni hapo kwenye COVID. Na kipindi kile kama nakumbuka, CAF akasema timu isajili mpaka wachezaji 40, sio tena 30 ambao wanakuwa katika mfumo, kwa sababu mnaweza mkasafiri mkaenda sehemu, bwana fulani na fulani wao tayari wamewatarget, mkienda bwana hawa hawatoshi kucheza. Sasa nyinyi kama mlishajiandaa bwana fulani na fulani wacheze, Lakini vipimo vinakuja, hatuwezi kukataa kwa sababu mnaweza mkapima nyinyi. Wakasema sisi hatuna uhakika na madaktari wenu. Hii nchi ni taratibu zake.
Okay.
Madaktari ya hapa watawapima wachezaji wenu.
Utaratibu ufuatwe.
Kwa hiyo mimi nafikiri haitawatoa mchezoni hivyo, lakini itawaongezea zaidi morali ya kwenda kupambana kiwanjani na kupata matokeo mazuri.